Sana kuelewa pressure Tanzania sana wanatumia shinikizo la damu, lakini hapa kwetu Mombasa sana tutatumia pressure.
Ya shinikizo la damu.
So pressure kwa sababu binadamu akona limit ya kawaida ambayo haitakaniwi kupanda zaidi ya hivyo na haitakaniwi kushuka chini ya hivyo. Sasa anayepita hizo namba ataambiwa pressure ya kupanda, atakayekuwa chini ya hizo namba ataambiwa ni pressure ya kushuka.
Ya kushuka, naam.
Na hizi namba zinaweza kuchanganya watu kwa sababu criteria ama namba zinazotumika kumwambia mtu yuko sawa ama hayuko sawa inatofautiana na mahali alipo.
Oh.
Yule ambaye yuko clinic, na sana tatumia namba hiyo kwa sababu ya maelezo ya hapa. Namba ya clinic ikizidi 140 na ya chini ikizidi 90, mmojawapo ama zote mbili, huyu mtu ataanza kushukiwa kwamba ana presha iko juu. Lakini maradhi ya presha haya hatuwezi kutumia namba moja kumpatia mtu kwamba wewe sasa una maradhi ya presha, kwa sababu kuna sababu zingine za kuinua presha mbali na ugonjwa wa presha.
Pressure.
Kwa mfano hofu, maumivu, wasiwasi, kutumia vinywaji ambavyo vitakuinua natasha yako, stimulant kama kahawa, uraibu, mtu kukosa usingizi, malumbano, vitu kama hivyo.
Yeah.
Ukipimwa wakati hali kama hiyo, namba itakuwa iko juu, lakini haimaanishi una maradhi ya presha. Maradhi ya presha ni kwamba hauna hali hizi, umetulia, umeketi vizuri bila kuzungumza, na presha yako ikazidi 140 na ya chini zaidi ya 90, angalau mara tatu au mara tano siku tofauti, ndio alafu tutaanza kusema huyu mtu tumshuku ana ugonjwa wa presha.
Okay.
Na kuna baadhi ya watu wana sababu ya maradhi mengine ya kuleta presha kama hiyo, so hao tunaita secondary hypertension, kwamba hiyo sababu lao ikitibika, hii presha atatulia na atatumia dawa maisha.
Atatulia tu.
Na kuna wengine ambao huipati sababu au wanaitwa primary hypertension, ni wale ambao umri, urathi, kwamba kila kipimo namba ziko juu, hao watakuwa na maradhi ya presha.
Juu.
Na kidogo kueleza, wengi au asilimia zaidi ya 90 ya watu kama hawa hawana alama zozote za kusikia vibaya. Hana kutapika, hana kichwa kuuma, hana maumivu, hana machovu, kwa sababu sisi tumezoea kunasibisha maumivu, mashaka na maradhi.
Okay. Na maradhi, na mimi ni mzima.
Kama mimi siumwi, mimi ni mzima. Lakini maradhi haya ambayo sasa yako sana ya sukari, pressure, cholesterol, uwezekana uko sawa, wazungumza na mtu, walala, waenda kazini, waenda msikitini, lakini ukipimwa namba iko juu sana. Kwa hivyo kutokuwa na maumivu haimaanishi kutokuwa na maradhi. Kwa hivyo namba ya kuikumbuka kwa clinic ni 140 juu ya 90.
90. Okay, na katika upande wa hypo?
Haipo kushuka, then itakuwa chini ya 90 juu ya 60, 90 over 60.
Kwa hivyo ya juu itakuwa 90.
Chini ya hiyo ndio kutakuwa uko chini kwa hypo, ambao sasa ukiangalia mwanzo ilikuwa zaidi ya 140 over 90, sasa itakuwa 90 over 60 na kwenda chini, huo itakuwa ni hypo.
Na 40.
Naam.